Bili ya maji. Tusikize jamani, bili ya maji, si ndio? Ongea.
Mheshimiwa Mwenezi, nashukuru. Ni kweli bili ya maji ni shilingi 1900 ambayo tulipitishiwa na EWURA mwaka 2019, ambayo inatokana na makundi manne, kwa maana matumizi majumbani ni shilingi 1900 pamoja na taasisi na biashara ya shilingi 2300. Gharama hizo zinatusaidia kulipa gharama za umeme pamoja na manunuzi ya madawa.
Amesema sehemu nyingine wana bei nzuri. Kwa nini ya kwenu ni kubwa?
Mheshimiwa Mwenezi, gharama za EWURA zinategemeana na eneo husika, uendeshaji wa mitambo.
Kwa mitambo yenu ni mikubwa.
Ya mitambo yetu ni mkubwa.
Hebu mbunge njoo hapo tuambie. Hebu saidie hili jambo la maji. Hiyo bei ni himilivu au kuna namna mnaweza mkafanya?
Mheshimiwa Mwenezi, bei ni kubwa kupita kiasi. Tumeshatoa ushauri kwamba serikali iangalie namna ya kutushushia bei. Bibi kama huyu alikuwa analia hapa na nyumba yake, ukimwekea mita moja au nani cubic lita 1000 ukamuuzia kwa shilingi 1900 na karibia 2000 kwa mwezi, hawezi kustahimili. Wananchi wa Maswa hawana uwezo wa kulipa bili kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunaomba, kuna kamati huwa zinakaa kujadili pamoja na serikali. Kipindi cha nyuma niliomba serikali ihudumie mamlaka ya maji, walipie bili za umeme, wakawa wanachelewa kulipa. Ikafika bili bilioni 1.5. Nikamwomba Aweso tulipe bili hiyo ili tuondokane na bili, kwa sababu ilifika wakati TANESCO alikuwa anadai fedha, umeme unakatwa, huduma haiji kwa wananchi, wananchi wanakosa maji. Tunaomba serikali iendelee kugharamia ili kushusha bei ya maji, wananchi wapate maji katika wilaya ya Maswa kwa bei nafuu.
Haya, wewe bosi wako nani? Eh? Wa wapi? Eh? Ongea kwa microphone.
Mimi ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Maswa.
Wa Maswa. Na wa mkoa ni nani?
Mamlaka za maji hatuna kwenye mkoa, kwa maana kila wilaya ina mamlaka.
Sasa hivi mtafute waziri wako, katibu mkuu, tupate majibu ya maji hapa. Ibe. Sasa hivi kabla hajatoka hapa.
Sawa Mwenezi.
Wewe nenda sasa hivi tutasubiri jibu hapa. Nenda kamtafute, unakaa tena hapa. Halo Mheshimiwa Waziri.
Na mkuu wangu, habari?
Njema, habari za huko?
Safi, nipo Mwanza hapa.
Halo?
Na mkuu, nasema nipo Mwanza.
Mimi niko hapa Maswa,
Naam mkuu.
mkoa wa Simiyu, naelekea Bariadi.
Naam mkuu.
Nimefika hapa, wananchi wana kilio cha bili ya maji kuwa kubwa kuliko uwezo wao.
Naam.
Na tumemuuliza mtaalamu akasema kwa kweli hapa bei ya maji ni kubwa. Tumemuuliza mbunge akasema kwa kweli ni bei kubwa.
Sawa.
Nikamwambia sasa mtafuteni mwenye maji aliyepewa dhamana na Daktari Samia kuwatua kina mama ndoo kichwani.
Naam.
Tunaomba kauli yako.
Kwanza ni kushukuru sana Mwenezi kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya hasa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wananchi kupata maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini zisiwe kubwa na wala zisiwe bambikizi. Kwa hiyo kuna mamlaka yetu inaitwa EWURA ambayo ndio inaosimamia kwa maana kudhibiti bei, na kwa kuwa hilo limetokea hapo Maswa na mheshimiwa mbunge ameeleza na wao wameliona, niombe nizungumze na wenzetu wa EWURA waje hapo kwa haraka waangalie hali halisi, ikibidi waweze kupunguza hiyo bei.
Ili watu waweze kupata huduma iliyo bora isiyokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mheshimiwa Mkurugenzi.
Basi shaka watakuja lini hao watu?
Hawa nitawaomba ndani ya wiki moja wao wameshafika hapa na mapema, na hivyo ninavyokata simu nitazungumza nao mkuu wangu.
Haya, Mheshimiwa Waziri,
Naam mkuu.
hao watu wanatokea wapi?
Wanatokea kwa Dar es Salaam EWURA. Kwa hiyo mimi ninavyokata simu hapa naongea, na maana hata kesho wanaweza kaanza safari, lakini naongea na waziri mwenzangu hapa awape ruhusa ili waweze kufika kwa mapema na waitatue changamoto.
Haya jamani, kwa sababu wako Dar es Salaam na leo kama unawapigia watu simu huwezi kujua, inawezekana kuna kazi sehemu nyingine. Kama mmeweza kuvumilia takriban siku ngapi hizo, yamekuwa ni maisha yenu, si ndio? Wiki moja sio siku nyingi. Na yeye mbunge atakuja, atakuwepo, alafu kuhakikisha mnapata bei nzuri, sawa? Wangapi wananikubalia? Asanteni sana. Mheshimiwa Waziri, una wiki moja ulikamilisha hilo jambo.
Asante sana, na ndani kabla ya wiki moja itakuwa ameshafika hapo, lakini nimeweka tu mambo.
Asante sana.
Asante sana. Asante.